Wakenya sasa wanahitajika kujiandaa kuandikisha upya ili kutoa maelezo ya wanakoishi na pia sampuli za DNA. Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba zoezi hilo litahakikisha kwamba idara ya uandikishaji wa watu imebuni maktaba maalum itakayosaidia serikali kutunza maelezo hayo. Mwanahabari wetu Stephen Leto anatuanzia Nipashe basi na taarifa hiyo.
Kulingana na hesabu ya watu iliyofanyika humu nchini mwaka wa 2009, Wakenya ni milioni 38.6, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka mwaka huu, hesabu hiyo ya kila mwaka 10 itakapofanyika. Na sasa serikali imetangaza kuanzisha mchakato wa kuwasajili Wakenya wote upya baada ya kufanyia sheria mabadiliko ili kuongeza mahitaji katika maelezo ya usajili. Sasa serikali italazimika kuitisha sampuli za DNA ya kila Mkenya kama mojawapo ya maelezo ili kurahisisha uchunguzi haswa ya uhalifu na ugaidi. Kando na DNA, Wakenya watahitajika kusajili mahali wanakoishi, nambari za nyumba, viwianishi vya GPS almaarufu GPS coordinates vitakavyoelezea aliko Mkenya mara kwa mara. Aidha, utahitajika kuwasilisha alama za mikono, masikio, kitambazo cha retina ya macho pamoja na aina ya sauti.
Thank you.
Rais Uhuru Kenyatta akizungumza katika kongamano la usalama mjini Mombasa, ametangaza kuwa serikali ipo tayari kuhakikisha kuwa kila Mkenya amesajiliwa pamoja na wale wote walioingia humu nchini na kupata stakabadhi za kuishi.
My administration will complete a central master population database, which will be the authentic single source of truth on personal identity in Kenya. And this database will contain information on all Kenyan citizens, as well as foreign nationals residing in our republic.
Zoezi hilo litakapoanza, kila Mkenya atapatiwa nambari atakayojitambulisha nayo itakayoitwa nambari ya huduma. Makamishina na makamanda wa usalama katika kaunti zote 47 wakitakiwa kuhakikisha kuwa zoezi hili limefanyika bila tashwishi na bughudha yoyote.
For each registration, the National Integrated Identity Management System, better referred to as NIMS, will generate a unique identification number that will be known as the Huduma number.
Kulingana na sheria hiyo, vitambulisho, kadi za wakimbizi, leseni za kuendesha gari pamoja na pasipoti zitachapishwa katika kitengo kimoja. Ni juhudi ambazo serikali imeweza kuweka kuhakikisha kwamba imeimarisha usalama kwa Wakenya wote, kwa kuhakikisha kwamba maelezo ya Wakenya wote ya asili na saba imeweza kuwekwa katika maktaba ya serikali. Stephen Leto nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nairobi.